Mimi nataka kusema maneno machache uhusiano yangu na Tanzania. Mimi nilipokuwa kijana mdogo kama miaka 16 hivi, mzee wangu alikuwa anataka mimi niende Ulaya, lakini wakati hiyo mzee wangu alikuwa amenyimwa pasipoti yake na serikali ya kiukoloni. Yeye alikuwa anatembea na pasipoti kutoka Ghana, alipewa na Rais Nkrumah, nyingine kutoka Egypt alipewa na Rais Nasser. Sasa akanituma mimi nilipo apply kupata pasipoti, serikali ya ukoloni ikakataa. Mzee akanituma mimi hapa Tanzania, Dar es Salaam. Tukatoka Nairobi na basi, tukapitia Namanga, kaingia Arusha, Moshi, Korogwe, Handeni, Morogoro, Dar es Salaam, masaa 24 siku moja. Tukafika Dar es Salaam hapa, tukapokewa, tukawekwa kwa hoteli. Baadaye tukapelekwa kwa ofisi ya TANU. Wakati huo katibu mkuu wa TANU alikuwa anaitwa Oscar Kambona, akatuwakaribisha. Kisha tena akatupeleka sisi kwa hoteli nyingine. Baadaye yeye kesho akatuchukua sisi akapeleka sisi kwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mwalimu akanipokea, akaniadapt mimi kama mtoto yake. Kisha akanipatia, akaamuru ya kwamba nipewe pasipoti ya kusafiri. Na mimi nikatoka hapa na nikapewa pasipoti, nilitoka hapa na ndege, tukapitia Nairobi transit, tukaenda mpaka Cairo. Kutoka Cairo mimi nikaenda Ulaya. Hii ilikuwa ni miaka wa 62. Kwa miaka 3 mzima mimi nilikuwa naishi Ulaya na kutembea na pasipoti ya Tanzania. Mimi nilikuwa ni mtu wa Tanzania Tanganyika wakati hiyo. Mimi nimepata pasipoti ya Kenya mwaka 65, miaka 3 baada ya uhuru. Miaka 2 baada ya uhuru mimi nikapata pasipoti ya Kenya. Kwa hiyo mimi nilikuwa Mtanzania na bado mimi niko Mtanzania. Kwa hiyo mimi niko na uhusiano mzuri sana tena mimi kila mara naangalia mambo ambayo yanafanyika hapa Tanzania kwa makini sana. Kenya na Tanzania ni majirani, na ujirani tunataka tudumishe amani na mapendo kati ya Kenya na Tanzania. Kwa sababu mimi nimefika hapa siku ya leo kama rafiki ya Tanzania na rafiki ya Wakodemba, Jokodemba.
Wakenya ndugu zetu, poleni sana, poleni sana. Tunajua nyinyi ni mashabiki zetu sana wakubwa, kwa hiyo mnapoingia kwenye majonzi, hata sisi kiukweli tunajisikia vibaya sana. Na mimi kwa majina naitwa Steven Moses, nawapenda sana Wakenya sana. Mkipitia kipindi kigumu kama hicho, hata sisi kwa kweli, sisi kama wafanya sanaa tukiangalia kwenye akaunti zetu, wakitoka Tanzania, watu wanaofuata wa pili kwa kutufuatilia ni Wakenya. Mungu atie nguvu sana. Mungu huleta mtihani na pia huleta nani. Ndaro, una la kusema?
Mi bana, labda niombee tu Mungu atie nguvu and RIP Odinga kwa sababu ni kiongozi alikuwa mzuri sana, Wakenya walimpenda, ila Mungu kampenda zaidi. Mungu atie nguvu tu, hili nalo litapita, inaitwa hii. Kwa kweli Wakenya mimi nawapenda sana, sema ndio hivyo, Mungu kampenda zaidi.
Tunawapa sana salamu za pole.
Yeah, kweli inabidi tukipata muda twende Kenya ndugu yangu.
Pia tulikuwa na kwa hapa karibu tukipata muda au tulikuwa na ratiba ya kwenda.
Tulikuwa na ratiba lakini inabidi tuipambanie twende kweli.
Asante, ni hayo tu, sisi tulikuwa tunawapa pole, tunawapenda sana. Yani mkae mjue tu kwamba wasanii Hasa sisi mtuonapo sisi mjue basi, si kwamba hatuwapendi watu wengine Kongo, Burundi, duniani kote tunawapenda, lakini pia Wakenya mtufurahisha sana kwa kuwa mmetuunga mkono miaka mingi sana. Ndio maana mkikutwa na jambo, hata ile ilitokea mambo ya maandamano na nini, tuliposti pia content, nadhani mliona. Sisi tunawapenda sana, tunategemea tukija hata huko mtupokee. Mungu atawatia nguvu. Ni hayo tu, asante.
Raila kukatwa mguu leo, Raila amekufa. Kwani walikuwa wanaficha nini? Kifo ya mtu inafichwa, ugonjwa inafichwa. Madam Ida, nakuuliza, utuambie kifo ya baba, ita utuambie na kifo ya baba. Hatutakubaliana na we mama yetu. Ulituambia baba ameenda India kuogelea, baba ameenda kupumzisha akili. Kenya ilikuwa imejaa na maneno mengi. Inafuata aje leo baba amelala? Inafuata aje leo Raila hayuko? Baba leo hayuko aje? Hapa tutaelewana na wewe. Jana juzi Oburu aliongea ati baba anaingia leo, baba anaingia leo Siaya, mkutano iko Siaya, jana iko Siaya, inaongoja baba. Leo inafuata aje ati baba amekufa? Raila amekufia nani? Raila ameua nani? Unamaliza baba amefanya nini? Mtetezi ya wanyonge huyu amekosa nini? Baba amekosa nini ambayo sasa wanamfanya hivi? Kwa nini mnamaliza baba? Kwa nini hamkutuonyesha hata siku moja? Tuone baba ndio huyu amelazwa. Bibi yake alisema vizuri, baba ni mzima. Baba ameenda India. Baba ameenda India, ameenda kupumzisha akili. Inafuataje leo baba amekufa? Jana kwa gazeti ati baba anaenda kukatwa mguu. Nini walikata mguu aje ndio baba akufe? Na tunajua Raila ako na mguu zake mbili. Kwani hii mguu ilianza lini? Ilikuwa ugonjwa gani ilishika baba ndiye akatwe mguu? Ilikuwa ugonjwa gani ilishika baba ndiye akatwe mguu?
Raila amekufa. Ni uchungu na ni uchungu zaidi na ni uchungu kwetu zaidi kuliko nyinyi, juu tumepoteza mtu kubwa. Mungu, tunajua kifo hiko, lakini Mungu umeua mtu ungeua Raila bado.
Call everybody. Hata hii mzee yetu Tinga atamgonga. Hiyo mzee atamchanganya, wewe utaona. Na aliniambia hii mzee wachia mimi. Siku alikuwa anataka kwenda AU, nikamuuliza agenda yako na hii mzee ni gani? Akasema acha hii mzee nitapanga yeye. Hii mzee nitapanga yeye kidogo kidogo, peleke AU nini nini, nichukue ODM, and I can see it is happening. So wewe Bwana Tinga, you are listening to people who have experience with that man. Sababu wewe ni mzee wetu na uliumia, we want to give you a small tip. Huyo mtu achana naye.